Uongozi wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi nchini maarufu KEPSHA umewahakikishia wanachama wao kuwa madarasa 18,000 yanayojengwa kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9 mwaka ujao yatakamilika kwa wakati ufaao. Akizungumza katika ukumbi wa Sheikh Zayed mjini Mombasa, ambako shughuli ya kongamano la 21 la walimu wakuu wa shule za msingi inatarajiwa kuanza hapo kesho, mwenyekiti wa chama hicho cha KEPSHA Johnson Nzioka hata hivyo ameomba Wizara ya Elimu kutimiza ahadi hiyo ya kujenga madarasa hayo.
Quite a number of classrooms under construction right now, and that has been done as phase 1 and phase 2. There is phase 3 to be done. We are working with the government to ensure by the end of this year, every school has got room for grade 9 learners. Given that the ministry will keep its word, we are sure by the end of the year we will have had enough room.
Ili kuhakikishia wazazi mpito wa asilimia 100 kutoka gredi ya 8 hadi gredi ya 9, KEPSHA imetoa ombi kwa tume ya kuwaajiri walimu TSC kutimiza ahadi yake ya kuwaajiri walimu watarajali 20,000.
We have been appealing with the Teacher Service Commission to ensure we have enough teachers come January. We are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday.
Zaidi, mwenyekiti huyo ameomba Wizara ya Elimu iwape muda zaidi ili kuwasajili wanafunzi zaidi katika mfumo wa kiteknolojia wa wanafunzi wa NEMIS.
It looks like it will be a challenge for the head teachers to have the new information which is being required by the ministry to be reflected in the NEMIS before capitation is sent. So we are appealing to the ministry to look at a way of using the raw data to ensure capitation for term 1 is sent to schools.
Takriban wakuu wa shule za msingi 15,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo la mwaka huu litakalofunguliwa rasmi siku ya Jumanne na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei katika ukumbi wa Sheikh Zayed. Kongamano hilo linalenga kuangazia utumizi wa teknolojia katika masomo. Daniel Kitu, K24 Wikendi.